Oh yes, picha linaanzia hapa, lakini kwambie tu mimi ni storyteller wako Rinyo wa Rinyo Update TV, lakini sambamba na Rinyo Sport TV. Karibu sana, nakuletea mzigo mpya kabisa na tunaanzia hapa. Hii ni kama restaurant ambapo kuna hao mabwana watatu. Huyu bibi ambaye amefika hapa sasa hivi anaitwa Precious, lakini mwamba ambaye yuko upande wa pili ambaye amepunga mkono, yeye wanamuita Larry, lakini huyu mshikaji ambaye yuko hapa anaitwa Jeff ambaye ni rafiki yake na Larry. Sasa hapa amekuja kwenye mazungumzo, Jeff amemuita bibi hapa kwa sababu ana mshikaji wake ambaye anatoka na bibie, anatoka naye, ni mshikaji wake ambaye anafanya naye kazi sehemu moja. Sasa bibie amemwambia, "Oya, kwani umeniita hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na ugomvi wetu baina yangu mimi na mshikaji wako?" Anamwambia hapana, nimekuita tu kwa ajili ya ku hang out pamoja ili tuweze kuzungumza mawili matatu, unajua, kwa ajili ya kupoza akili. Lakini anakwambia pia alikosea. Amekosea nini? Anajua nini kuhusiana na maumivu? Bibi anafoka kweli kweli, anamwambia anajua nini kuhusiana na maumivu. Lakini sauti ya Larry inasikika, anamwambia mimi siwezi kukusaliti. Siwezi kukusaliti, namaanisha mimi. Sasa bibi anashangaa, imekuwaje, mbona ghafla? Lakini Jeff anamwambia huyo ni mshikaji wangu anaitwa Larry. Anamwambia Larry, huyu ni bibi anaitwa Precious, ni rafiki ama ni mpenzi wa mshikaji wangu ambaye tunafanya naye kazi. Lakini Larry anaingilia mazungumzo, anamwambia hapana, huyo ni ex boyfriend, kwa sababu haiwezekani akamtenda mwanamke mzuri kama huyu. Inawezekanaje akamtenda mwanamke mzuri kama huyu? Mimi nipe hiyo nafasi, mimi niweze kuwa na huyu, siwezi kumsaliti hata siku moja. Basi Larry anajipakulia minyama kweli kweli, na bibia ni kama ameshamuelewa hivi. Basi tunaonyesha upande wa pili, hawa miamba baada ya kukutanishwa na Jeff wanaamua kuingia kwenye mahusiano na penzi lao linanoga kweli kweli. Hapa wako kwenye boti wanapiga zao misele huko Nungwi. Basi mapenzi shatashata yameanza kama hivyo, wako zao huko kwenye bichi huko wanakula zao maisha, wako na iachi yao hapa wanakula maisha, ni makisi ni manini huko Nungwi huko wanakula zao maisha. Basi penzi lao limeanzia hapa na hapa, wanajikuta kwenye nyumba yao ya mapumziko na nini, huyu anamfanyia scrub nini, anampiga makisi, yani penzi limeshanoga namna hiyo, ni shatashata kama kawaida. Basi hapa wanaonekana wako nyumbani kwa Larry, na hapa wako zao wanaonja tikiti maji. Basi bibie anafanya yale mambo ya kipenzi penzi, anamwonjesha, anamkatisha, mambo yanaenda kama hivyo. Basi hii ni couple ambayo wameingia kwenye mahusiano kwa muda mfupi sana, lakini bibie ametoka kuachana na mtu tu muda si mrefu. Sasa bibie yuko hapa nyumbani kwa Larry, wananyweshana wine na nini, wanaenjoy maisha, wanakula good time pamoja. Sasa bibie hapa baada ya kumkiss na kumnywesha wine na glasi nini, hapa ndio siku ambao varangati linaibuka. Bibie anaweka glasi ya wine chini hapa kwenye zulia. Basi wanakula kula maisha hapa, wanaangalia movie taratibu, sijui ni Netflix, sijui ni wapi, wako zao wana check movie taratibu. Lakini ghafla bibie kuna kitu anataka kwenda kukichukua sehemu. Ghafla anaikanyaga ile glasi ya wine, anaigonga, inamwaga wine chini. Sasa mwamba hapa ndo anafoka kweli kweli. Unafanyaje uchafu kama huu? Unafanya ujinga kama huu? Basi mwamba anafoka, lakini bibi anamwambia ni wine tu imemwagika, tunaweza tukasafisha hata kesho asubuhi. Anamwambia kesho asubuhi, kwa mimi nikae na uchafu huku? Kwani wewe mwanamke mchafu kiasi hichi? Anamwambia ni kitu cha kufoka kweli hichi? Haiwezekani, ni kitu gani cha kufoka hichi? Tunaweza kufanya usafi tu hata kesho. Anamwambia hey Larry. Anamwambia haya ni maanguko yangu, sijaamini kama hili ni kosa la kwangu. Basi mwamba anafoka kweli kweli, anazungumza vitu vingi ambavyo vinamshangaza bibie. Inakuwaje wako kwenye penzi, ndio penzi jipya, alafu ghafla tu waini inamwagika kwenye zulia tu, alafu anafoka kiasi hicho. Basi mwamba anamwambia wewe unaona kama ni kitu kirahisi, nyumba yangu mimi sijazoea masuala ya uchafu uchafu, Na ndio maana uliachwa na boyfriend wako. Kuna vitu vingi ambavyo mwamba anazungumza Larry vinamshangaza bibie. Hivi anamwambia yani kitu cha kumwaga waini tu ndio inasababisha unazungumza mambo yote haya. Hivi ni akili zako timamu kweli? Anamwambia I swear to God, sijaamini kitu kama hicho kimetokea. Anasema namshukuru Mungu sijafanya sex na wewe, sijafanya mapenzi na wewe. Basi mwamba naye anacheka, anamwambia what? Mimi mwenyewe sikutaka kufanya sex na wewe kwa sababu sikulazimisha tu, sikutaka. Kwa sababu mwanamke mwenyewe hujielewi. Yaani mwamba anaongea vitu vingi, bibi anaamua aondoke. Precious anataka kuondoka. Mwamba anamwambia ukitaka kuondoka achia shati langu hapo chini. Si unaondoka, achia shati langu chini. Lakini bibi hataki kutoa shati wala nini. Anamfungulia mlango anamwambia kwenda. Imeisha. Wakati anamtoa nje anakumbuka kuna malapa yake, kuna ndala zake ziko hapa, anamwambia chukua slippers zako kwenda. Basi anarudi zake ndani kwa ajili ya kuweza kufanya usafi. Larry amekuwa ni mtu wa mahasira hasira sana, na mwisho wa siku amefanya hivi kwa bibie, amemuondoa katika nyumba yake mida ya usiku sana. Sasa anakuja nje bibie Precious, ghafla anagongwa na gari.
Na hapa sio mbali sana kutokea kwa Larry, na inaonekana zile slippers hakuzivaa hata. Basi ile gari inarudi nyuma, inarudi nyuma. Bibi Precious yuko hapa chini, wanaamua kukatisha pembeni, wanasepa kama hivyo. Wao ni wameshamgonga na ijulikani ni watu gani hao ambao wamemgonga bibie. Lakini huku ndani Larry yuko zake amelala. Hii ndo kama mida alamu imegonga hivi, anajaribu kucheki alamu yake, inaonyesha mida ya kazi ya kujiandaa imewadia. Inabidi adamke namna hiyo. Mwamba anajikuna kuna nini, uchovu, si unajua uchovu wa usiku na nini. Lakini yeye hawazi chochote kuhusiana na bibi Precious, kama alifika nyumbani salama ama kufika nyumbani salama, hajui chochote. Amemaliza kujiandaa, wakati anatoka zake kwa ajili ya kwenda kukamata ndinga yake aondoke aelekee kazini, anashangaa pale nje ya geti lake kuna kizingiti, watu wengi kweli kweli. Anauliza kuna nini? Anashangaa Precious. Anakuja anaita Precious, anauliza watu kuna nini, nini kimempata? Wanamwambia sisi wenyewe hatujui, tumemkuta hapa asubuhi ameanguka. Precious, naomba nimsaidie tumweke kwenye gari. Basi waungana na Nzengo wamsaidia kumweka kwenye gari na yeye mwenyewe anakuwa amemleta hospitalini. Sasa ghafla wakati akiwa anasubiria ili aweze kupata majibu kutoka kwa daktari, mama yake na Precious pamoja na anko wake wanaingizana. Huyu mama anasema nilimwambia Precious, achana na mwanaume, mwanaume mjinga kweli, mpumbavu, hawezi kukusaidia chochote. Lakini wakati anazungumza hayo, Larry yuko hapa pembeni. Huyu mama hamjui Larry na Larry haijui familia, lakini ameshaanza kupatapata hisia. Sasa dokta anatoka kule anamwambia, wewe ndo kijana uliyemleta binti anaitwa Precious. Wanamwambia hebu tulia. Anamwambia ndio. Basi mama anamwambia wewe ndo umemleta alafu umenyamaza kimya, tuko wote hapa. Basi mzee huyu anko anaingilia kati, anamwambia hey, kijana, kwa hiyo wewe umemleta binti yetu hapa, halafu tumekuja hapa hujataka kutuambia chochote kuhusiana na hilo. Hilo ngoja tuliache pending kwanza, tumalizane na hili alafu tutajua kitu gani kitaendelea. Ehe, dokta, hebu tuambie anaendeleaje? Basi dokta anatoa details, anamwambia kama tunaweza tukazungumzia ofisini, lakini maendeleo ya binti ni mazuri kiasi tu, lakini yuko kwenye hali mbaya kidogo kwa sababu amevunjika miguu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa yeye kukaa kwenye wheelchair kwa wakati huu kwa sababu amevunjika miguu. Basi Larry anapata maelekezo na nini ni kitu gani ambacho kinaendelea, anamwambia amevunjika miguu yote miwili. Kwa hiyo kwa sasa hivi inabidi tumnunulie wheelchair, atakaa kwenye wheelchair kwa kipindi fulani, na kama ataweza kurecover kuja kutembea baadaye tutajua huko mbeleni. Basi mama anashangaa anasema, he, kwa hiyo imetokea hivyo. Basi mama anamuuliza ilikuwa nini? Ulimtoa saa ngapi? Anasema nilimtoa mida kama ya saa 5, itakuwa ni saa 5 usiku. Daktari anamwambia wewe umemleta mtu hapa saa 10, inamaanisha saa 5 ushindwe kujua masuala ya uhai. Mama naye anafoka kweli kweli. Anamwambia kijana namna gani? Daktari anamwambia bwana, mimi kuna mambo mengine natakiwa kuyatend. Hebu ngoja niwaache, alafu nyinyi mtazungumza. Basi swala limekuwa zito kiasi hicho kwa sababu hapa sasa daktari ameondoka. Mama anamzaba kibao Larry. Anamwambia wewe utanijua mimi nje ndani. Yaani unamsababisha mtoto wangu na mtoto wangu saa 5 usiku. Basi mama anamfokea kweli kweli na mambo yanakuwa ni varangati kweli kweli, lakini anko ndo anakuwa sehemu ya kutuliza ili vage ambalo linatokea hapa. Wakati huo hayo yanaendelea, basi wanakuwa wameruhusiwa kuingia wodini. Upande wa pili huku wanakuja kumuona Bibi Precious ambaye sasa hivi yuko kwenye koma, hawezi kuzungumza wala asikii chochote kwa sababu alipoteza fahamu, na hapa amewekewa mtungi wa oxygen kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Mama anafoka kweli kweli, anasema nitakachokifanya kwa sasa, huyu kijana lazima nimpoteze, na ikiwezekana nawapigia vijana wangu waje wamfanyie kitu kibaya, wampoteze. Sasa anko anamwambia utamuua na haitakuwa ni suluhisho. Anamwambia hapana, haijalishi chochote, mimi nitakaje na binti ambaye amevunjwa miguu. Basi anko anampokonya ile simu, anamwambia hebu kata bwana, usikulete haya mambo. Huyu mama ni mtu mkubwa sana katika siasa za nchi ya Nigeria. Sasa naye amekuwa akitumia makundi ya wahuni kwa ajili ya kuweza kuwalipiza kisasi wale wote ambao wanakuwa ni maadui zake. Sasa ghafla akiwa hapo hospitalini siku ya pili, Precious anaamka, mama anamsifia Precious, binti yangu, kipenzi na nini, anamwambia vitu vingi. Precious anamwambia mama, sisikii miguu yangu, mbona kama sisikii chochote kuhusiana na miguu yangu, nimeparalyze ama imekuwaje? Anamwambia mwanangu, ulipata ajali. Anamwambia lakini miguu mimi sisikii kabisa, au inamaanisha imetolewa? Anamwambia mwanangu, daktari amesema kwa sasa hivi hautaweza kutembea kwa sababu wewe ulipata ajali. Sasa Precious ndo anavuta kumbukumbu, anakumbuka aligongwa na gari usiku kwa siku iliyopita, ndo anakumbuka kwamba na nilitokea nyumbani kwa mpenzi wangu Larry. Basi bibi hapa anataharuki, analia kwa sababu tayari ameshapoteza miguu yake na anakuwa ni mlemavu wa kudumu sasa. Sasa upande wa pili huku tunakuja kuona nyumbani kwa anko wake na Precious, Mr. Huyu anaitwa Dr. anaitwa Mr. Yo.
Sasa amekuja huku huyu ambaye ni baba yake ni baba yake na Larry amekuja kujitetea, na anamwambia jamani, msimtese mwanangu kwa sababu mtoto wake tayari alishapelekwa magereza. Anamwambia msimtese mwanangu, atafia jela, saidieni katika hili swala liweze kuisha. Tumalize tu kama familia. Anamwambia wewe haujui maumivu ambayo anayapitia dada yangu ambaye mtoto wake tayari ameshavunjwa miguu, amekatika miguu. Wewe hujui maumivu ambayo anayapitia. Hasa huku upande mwingine inaonyeshwa mzee huyu anakuja kuzungumza na dada yake. Anazungumza naye, anamwambia yule kijana tumtafute, na cha msingi zaidi cha kufanya yule kijana kama alikuwa anampenda yule binti inabidi amuoe. Sasa mama anakataa, anamwambia haiwezekani, kama ilikuwa ni masuala yake ya kulipa kisasi si ndo atammalizia kabisa. Mimi ni bora ni dini na huyo kijana nimmalize kupitia vijana wangu. Basi inakuja kikao siku nyingine hapa ambapo Larry anaitwa kwenye kikao. Anaulizwa kuhusiana na tukio zima lililotokea. Na anamwambia okay, hebu tuelezee ni kitu gani hasa ambacho kilitokea. Alafu tuambie, ni kweli ulikuwa unampenda huyu binti? Anamwambia tulikwaruzana tu kidogo na nini, mwisho wa siku akaamua kuondoka nyumbani wakati ule, na mimi sikuwa na namna ya kuweza kumzuia. Anamwambia kuwa na namna ya kuweza kumzuia, wewe si mwanaume Ni mwanaume unajielewa. Mama huko naye anafoka kweli kweli, anamwambia ni mwanaume unajielewa, yaani unamruhusu binti anaondoka saa 5 usiku. Mama anamuuliza, anamwambia ni kweli ulikuwa unampenda binti yangu? Na mzee anamsisitiza, anamwambia hebu jibu. Anasema ndio, nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda. Basi mzee anamwambia kutokana na hiyo kesi scenario kwamba ulikuwa unampenda binti yetu, basi inabidi muende mkakae wewe na baba yako pamoja na ukoo wenu, mje tuwape thamani ya mahari ambayo mnapaswa mlipe. Anamwambia ni muoe? Mimi ni muoe? Inawezekanaje mimi nikamuoa binti ambaye amevunjika miguu? Basi mama anashangaa, anamwambia wewe kijana wewe unataka kupotea wewe. Yaani wewe umeshamsababishia matatizo, ameshavunjika miguu, alafu unasema leo hii umuoe. Unaongea kitu gani? Basi anko anaingilia mazungumzo hapa, anamwambia unayo machaguo mawili tu. Uende jela au uendelee kumpenda umuoe, au uamue chaguo la pili la kwenda jela. Basi mzee anamwambia utachagua kitu gani? Basi kijana anabakia kwenye lindi la mawazo, haelewi ni kitu gani ambacho anakifanya Larry. Amechanganyikiwa kweli kweli kwa sababu anapaswa kumuoa binti ambaye ni mlemavu tayari. Lakini baba yake anaingilia, anamwambia okay, sisi tutamuoa. Basi wakati wanaondoka wanafika huku nyumbani, baba yake na Larry anazungumza na Larry vitu vingi sana kuhusiana na maamuzi ambayo anachukua kwa hasira. Lakini Larry anafoka, anamwambia unajua nini? Mimi mzee usifuatilie masuala yangu, hasa masuala haya maamuzi, mimi sitaki kabisa uingilie. Mimi siwezi kumuoa binti ambaye ni mlemavu. Anamwambia lakini Larry, yule ulikuwa unampenda na imetokea tu ni dharura. Anamwambia wewe unajua nini kuhusiana na mwana? Anamwambia paswa kuact kama mwanaume. Anamwambia wewe unajua kuhusiana nini na uchungu wa mwanaume? Wewe kuanzia mama yangu alipofariki, kitu gani ambacho umecontribute? Na sasa hivi nataka usije kwenye nyumba yangu kabisa. Basi kikao kinakuja kuzungumzwa kesho kutwa yake, ambapo bibi Precious amesharuhusiwa kutoka hospitalini. Na yeye anasema mimi siwezi kuolewa na mwanaume kama huyu, useless, mnyama, siwezi kuolewa naye. Na anamwambia baba yake, ondoka na mnyama wako mahali hapa, sitaki kumuona. Mama yake anamwambia lakini ulikuwa unampenda. Kama ulikuwa unampenda inabidi yeye akuoe kwa sababu hamna mtu mwingine ambaye anapaswa kukuoa sasa. Sasa mzee anamwambia my daughter, anamwambia mimi sio binti yako, stop that. Na ikiwezekana ondoka na mnyama wako hapa, sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Basi ni kweli Precious yuko na hasira kweli kweli kwa sababu ameshapoteza uwezo wake wa kuweza kutembea. Sasa anko wake anaongea naye, anamwambia Precious, Precious my daughter, inabidi utulie, usitumie hasira. Haya ni masuala ambayo tunaweza kuzungumza. Anamwambia hamna chochote ambacho mnaweza kunishauri, niacheni, mimi siwezi kuishi na huyu mnyama. Basi Larry hana la kuzungumza, hana la kujitetea. Anamwambia wewe usije ukazungumza na mimi hata siku moja, na unatakiwa uwe unaripoti hapa kila siku saa 1 kamili asubuhi kwa ajili ya kuniatendi, kwa sababu mimi nishakuwa mlemavu na aliyesababisha ulemavu ni wewe. Basi ngoma inakuwa ngumu kwa upande wa Larry. Anatakiwa kila siku asubuhi awe anafika hapa nyumbani kwa kina Precious. Precious analala, lakini mawazo makubwa, akiwaza namna gani kwamba ambavyo amepoteza miguu yake. Dada yake anakuja kumkumbatia na kumpa pole kwa sababu mambo haya tayari yameshajitokeza. Basi siku nyingine hii ambayo Larry anaanza kuatendi kibarua ambacho amepewa. Gateman anamfungulia geti na anakuja kumfungulia gari. Larry anaanza kazi yake ya kuja kuatendi saa 1 kamili hapa. Sasa amegonga mlango muda mrefu sana, bibie ndo anakuja kufungua sasa. Taratibu kabisa, bibie huyu Precious ndo anakuja kufungua mlango. Anafungua zake mlango hivi, kucheki, anamkuta mwamba Larry.
Wakati anamwangalia wanatazamana hivi, bibie anapatwa na hasira, anaamua anamwangalia na anafurudishia mlango, anasepa kama hivyo. Sasa mwamba ile, umeniambia kila siku saa 1 niwe nakuja kuattend hapa, lakini sasa hivi unanifungia nje, inakuwaje? Mambo yanakuwaje? Mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli kwa upande wa Larry. Ngoma hii inazidi kuwa ngumu kwa upande wake. Na hii ni siku nyingine tena anakuja kuattend kama kawaida. Anagonga mlango muda mrefu kweli kweli, lakini afunguliwi. Anasema hii inamaanisha nini? Kama wao wananiambia saa 1 kamili niwe nakuja kuattend, lakini mimi nakuja kugonga mlango na kaa zaidi hata nusu saa nasubiria tu. Anaita Precious, Precious, hakuna mtu yote ambaye anaitikia. Basi anakuja kufunguliwa, ni siku nyingine hii. Lakini Precious ili kupunguza ukali wa maumivu pamoja na mawazo, anakuwa anabwia sana pombe, anapiga pombe kalikali kweli kweli. Sasa Larry anaingilia, anamwambia japo hainihusu sana, lakini haikukupasa wewe kunywa pombe sana. Anamwambia kwanza, ulitaka niongee? Anamwambia ulitaka niongee. Anamwambia inakuhusu nini? Ulitaka niongee? Sasa hivi nataka wali uliopikwa vizuri, uliopikwa nyumbani, homemade rice, alafu pamoja na glasi ya red wine. Anamwambia ondoka, potea hapa, nimeshatoa maelekezo, potea. Bibie anamwambia hayo, na Larry haelewi nini cha kufanya. Inabidi aingie kwenye majukumu sasa ya kupika, na hapa yuko ndani huku jikoni anapika zake kwa ajili ya kuhakikisha masuala yanakaa sawa, kwa sababu bibie takwa lake ni anataka wali uliopikiwa nyumbani pamoja na glasi ya red wine. Sasa mambo yanazidi kuwa magumu kwelikweli kwa upande wa Larry. Kumbuka ni issue tu ya kufukuza na yeye kupata ajali ndio imemsababishia haya yote. Sasa kuna kitu anakifutafuta hapa muda mrefu kwelikweli. Hichi kitu ni kama hakitoki. Bibie naye amekuja huku na wheelchair yake, anamwangalia tu. Ghafla anatoa sauti, anamwangalia tu. Ni kitu gani ambacho anafanya? Anamwambia stop it. Hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo, na vyote ambavyo umepika mwaga. Basi bibie, imagine unatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuanza kuandaa msosi, lakini mtu ambaye ulikuwa unamwandalia msosi anakuambia chochote ambacho umekipika kimwage au kiamua kula peke yako. Basi Larry anachanganyikiwa kweli kweli, ngoma inazidi kuwa ngumu kwa upande wake. Basi ni siku nyingine tena hii, bibie ameamka mapema asubuhi sana, yuko zake hapa kwenye swimming pool. Larry anamkuta anamwambia, mbona ni mapema sana usikii baridi? Anamwambia mniache mimi na mawazo. Alikuwa anakunywa wine yake hapa, anamwambia mimi sina thamani tena duniani. Niliondoka kwako kwa hasira kwa sababu ulinifokea tu kisa glasi ya wine. Imemwagika tu kwenye zulia. Mimi sioni thamani yangu tena. Ghafla bibie anaamua kujirusha kwenye maji. Yuko kwenye ile swimming pool na Larry anachupa kwenye maji kwa ajili ya kuweza kumuokoa. Namna hiyo mambo yanazidi kuwa magumu na anazidi kumkabia juu kabisa Larry. Sasa Larry anaingia naye baada ya kumuokoa kule kwenye swimming, anaingia naye ndani namna hiyo, amembeba anakuja kumweka hapa ndani kwa ajili ya kuweza kumbadilisha nguo na mambo mengine endelee. Lakini hivi ni visa tu ambavyo vinaonekana Larry akiwa anafanyiwa na Precious, na hii yote ni baada ya ajali ambayo imempata. Basi hii ni siku nyingine ambapo anaonekana mama aliwahi mapema sana kutoka kazini. Amekuja hapa, bibi anamuuliza mbona mama leo mapema sana nyumbani? Mama anaondoka anamwambia nitakuja kuongea na wewe baadaye. Sasa Larry amekuja hapa na vijizawadi, amepita restaurant, amenunua vitu. Sasa bibi anamuuliza usikute umesahau maji. Larry, usikute umesahau maji. Anamwambia basi hayo hapo. Kumbe umekumbuka. Basi anamwambia mimi siwezi kusahau, lakini pia nimepita sehemu nimegundua kwamba unapendaga wali pamoja na samaki, nimeamua nikununulie. Basi na leo hii ni kama Larry ameshaanza kuzoea majukumu yake hapa ndani na wanaongea kwa amani kabisa. Ameamua kwanza kumlisha, anamlisha samaki, sijui ni kambale, sijui ni sato huyu, lakini anaonekana kama kambale. Basi anamlisha lisha hapa, Anaamua kumlisha na wali, namna hiyo wanaenjoy. Sasa hivi ni kama wameshakuwa marafiki tena, yani sasa hivi wanaongea in a peace way na nini. Larry imebidi akubaliane na hali kwamba sasa hivi yeye ndo amesababisha matatizo, na kama sio yeye kumtimua usiku, anataka kutoa wale ambao wamemwagia kwenye paja lake, lakini bibi anamkamata mkono, anamwambia stop it, nitatoa mwenyewe. Basi wanaangaliana kwa jicho la matamanio kweli kweli. Larry akizungusha jicho huku na huku, anauangalia ule wali pale, anataka kuutoa, anamwambia acha bwana, anamwambia nimekwambia acha kuutoa, nitatoa mwenyewe. Basi ngoma inakuwa kwa staili hiyo. Sasa leo hii mama amekuja na ule umbea ambao alikuja nao mchana, anamwambia bwana, nimefanya fukunyuku zangu hapa na pale, nimefuata Shilawadu, Soudy Brown, nimepewa taarifa bwana, wale watu ambao wamekusababishia wewe ajali kumbe ni maadui zangu wa kisiasa. Wao wametuma vijana wao, na baada ya mmoja kukamatwa akaminywa kweli kweli, akaeleza ukweli kwamba tulikuwa tunataka tumpige huyo mtoto wako, alafu baada ya hapo tukufuatie na wewe.
Basi binti analalamika, anamwambia mama, kumbe ni kwa sababu ya lifestyle yako ndio imemsababishia mimi matatizo. Kwa sababu ya chaguo lako la kazi. Namwambia lakini hapana, usijali mwanangu, mimi niachie hii kazi, nitawanyosha mmoja baada ya mwingine, na waita vijana wangu na nitawanyosha mmoja baada ya mwingine. Lakini bibi hajapendezwa na hichi ambacho mama yake anakifanya, kwa sababu wanatengeneza maadui wengi sana. Anamwambia mama, unajua wewe hata kama ukipambana nao kwa sasa hivi hamna chochote ambacho utanisaidia. Sasa hivi siwezi kutembea, nimepoteza miguu. Kwa sababu ya lifestyle ambayo umechagua. Umechagua aina fulani ya maisha ambayo yanatuletea sisi maadui wengi. Mama yake kweli naye anashtuka, kwa sababu mama yake kila adui ya kisiasa ambaye anakumbana naye inabidi amtumie vijana ama kundi la wauni kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Sasa hivi anamwambia tulie mwanangu, wewe tulia hapo uone kitu tunachokifanya. Lakini binti hajapendezwa na hichi mamake ambacho anakifanya na anachomwambia. Anamwambia kitu ambacho kinazidi kumuumiza. Yaani anamsimulia story. Anamwambia stop it. Na ikiwezekana ondoka kwenye chumba changu. Unanipigia story ya vitu ambavyo vimenipata mimi kama ni vitu vya kuvutia. Kwa sababu ya maisha yako ambayo umeyachagua ya kisiasa ndio imenisababishia mimi leo hii niko kwenye kitanda, natembea kwenye wheelchair. Anamwambia nisamehe binti yangu, sikujua kama haya yote yataweza kusababisha. Anamwambia ondoka kwenye chumba changu. Binti anamwambia mama yake ondoka kwenye chumba changu, futika, sitaki nikuone, sitaki kusikia stori zako ambazo unanipigia. Basi mama anaamua kujikongoja taratibu, anaondoka. Binti yake Precious ameshapata ukweli wa mambo kwamba kitu ambacho kimesababishwa kumbe sio Larry atanahusika. Kilichotokea ni kwamba ni njama zilishapangwa na wanasiasa ambao ni wapinzani wa mama yake ili waweze kumjeruhi binti huyu. Sasa jamaa amekuja hapa asubuhi, anagonga muda mrefu, anakuja kufunguliwa na binti wa kazi anaitwa Anabela. Anabela anamwambia nimepata taarifa kutoka kwa Madam Precious, amesema usio unakuja tena kazini. Anamwambia nisio nakuja kazini kivipi? Anamwambia ndivyo alivyoniambia, lakini yuko salama. Anamwambia ya yuko salama, lakini siwezi kukuruhusu wewe kuingia ndani. Anamwambia asante na bye bye. Sasa jamaa anabaki anashangaa, inamaanisha walikuwa wamenifanya kama mfanyakazi wa ndani, walikuwa wamenifanya kama maid. Ameniambia ni attend kwa ajili ya kumkava na nini na kwa ajili ya kumtia moyo. Sasa anaondoka jamaa, anafika njiani anakuwa na lindi kubwa la mawazo, anatafakari ni vitu gani hivi vinavyoendelea. Lakini akiwa njiani atafakari, anaamua zake kurudi, kwa sababu anajeuza njiani, kwa sababu anaona haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, na anataka ajue uhalisia ni kitu gani hasa ambacho Precious amekiwaza. Hasa amekuja hapa anapiga kelele kweli kweli, anamwambia Precious, siwezi ondoka hapa mpaka nikuone. Najua unanisikia, najua kila kitu ambacho nakifanya unakisikia. Nataka nikuone na nataka nikusikie kwa kinywa chako ukizungumza mbele yangu. Anazungumza kweli, anafoka kweli kweli, anaongea Precious, Precious. Ghafla Precious anatokea upande wa pili, anakuja anamwambia mimi niko salama na naona hatia, ndio maana nilikuwa nakukwepa, kwa sababu nimekuja kubaini ukweli wa mambo. Kumbe hata haikuwa ajali na wewe hauhusiki na chochote, na sasa hivi you're free to go, unaweza kuendelea na maisha yako, kwa sababu yale yote ambayo yametokea sio wewe ambaye ni chanzo. Nimekuja kubaini kwamba ni maadui wa mama yangu wa kisiasa ndio walisababisha hichi ambacho kinanitokea mimi, na wewe hauna hatia yoyote. Basi mwamba anashangaa haya maelezo ambayo anapewa. Larry anashangaa maelezo anayopewa, anamwambia inamaanisha ni maadui wa kisiasa. Anamwambia ni kweli ni maadui wa kisiasa wa mama ndio waliosababisha haya yote. Kwa hiyo wewe unaweza kuendelea na mambo yako, uendelee na maisha yako mapya. Basi mwamba anashangaa sana hizi taarifa anazopewa, zinakuwa ni kama kifungo chake kimeisha, lakini mwamba ameshaanza kufall in love tena kwa mara nyingine kwa bibie, licha ya kwamba ni mlemavu wa miguu tayari na anatembelea kwenye wheelchair. Sasa jamaa anapata ahueni, anageuka anacheka sana, kwa sababu siku hiyo alienda kupiga ulabu kidogo, anacheka sana, haelewi ni kitu gani ambacho kinatokea. Hatia ambayo alikuwa anapewa kumbe haihusiani na yeye. Lakini wakati anacheka, anazunguka kwa muda mrefu akiwa anacheka na tafakari hili na lile, anageuka anamkuta Precious hayupo, ameshapotea, amesharudi zake ndani, namna hiyo. Sasa jamaa anauliza Precious, anaondoka. Lakini huku tunakuja kuonyeshwa siku nyingine ambayo jamaa amekuja kuforce mazingira, mtengeneza namna baada ya kumwomba mama ridhaa. Mwisho wa siku anakuja kumfanyia engagement bibi, anakuja kumvalisha pete ya uchumba licha ya kwamba yuko kwenye wheelchair. Sasa hapa wanakuja wale marafiki zake na Precious pamoja na dada yake, ndio ambao walikuwa wanajua hii siri, lakini Precious alikuwa hajui chochote. Mwamba anaibuka anamwambia, baby, will you marry me? Hii ni baada ya mikasa muda mrefu kupita, hapa na pale, baada ya kugundua ukweli wote, Bibi akawa anamtimua nyumbani, lakini mwamba aling'ang'ania, maana ameshaanza ku fall in love kwa mara nyingine, na akaona ni rasmi, ni bora tu niendelee kuishi na mwanamke. Na leo hii anakuja kufanya proposal na bibi amesema yes, you can marry me, I will marry you. Sasa anashangaa anavalishwa pete na mambo yanazidi kuwa noga namna hiyo. Lakini mwamba ameamua kuchagua sasa kuishi na bibi rasmi baada ya kuomba ridhaa kutoka kwa mama yake. Amesema bora aishi naye rasmi, na huwezi amini huko mbeleni kinachoendelea kuja kutokea itakuwa kizuri zaidi, kwani Precious atakuja kuweza kusimama. Sasa Precious kuna siku ameamua kufanya vurugu vurugu hapa ndani, aone kama mchumba wake ana zile attitude za zamani za kwenye mapenzi yao. Amevuruga vuruga chumba, amefanya uchafu hapa sebleni na akiwa kwenye wheelchair. Lakini unakumbuka maneno ambayo alipeana kwamba tukiwa kwenye ugomvi wowote tukisema I love you linapoza makali. Anamwambia mimi nataka, anamwambia I love you too. Jamaa anafoka, kwani umechafua chafua hapa, umevuruga vuruga na nimepapanga. Anamwambia lakini nikipona nitafanya usafi hapa na kuaminisha hilo. Basi mwamba anamwambia okay fine, I love you too, na nimekuja na hivi vizawadi kwa ajili yako, ngoja nifanye usafi nipapange pange hapa pakae fresh. Lakini Precious anamwambia usijali, nitapanga mimi. Mwamba akiwa anatafuta tafuta vitu vya kupanga panga hivi, kumbe bibie huku nyuma anamfanyia surprise. Bwana alinyanyuka. Alinyanyuka namna hiyo, amenyanyuka Precious. Precious ambaye alivunjika miguu yake miwili amenyanyuka. Mwamba anamwahi huku, anakuja kumwambia nini kimetokea. Anamwambia Dr. Maimuna aliniambia ukiwa unafanya mazoezi taratibu taratibu utaweza kusimama tena. Sasa mwamba haamini kile ambacho amekiona hapa bwana. Mimi nikwambia tunaelekea mwishoni mwishoni mwa picha yetu hii, lakini tunaona mwishoni kabisa baada ya uvumilivu wanakula mbivu, wanakumbatiana namna hiyo, mapenzi shata shata yanarudi tena kwenye njia. Inaonyesha wazi kwamba muda si mrefu Precious ataweza kusimama. Nikwambie bye bye, tumefikia mwisho na tamati ya simulizi yetu kwa siku ya leo. Asante, chao. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika YouTube channel yetu Rinyo Update TV, lakini pia Rinyo Sport TV. Chao.